Ili tuweze kuijenga nchi yetu vizuri na ili tuweze kutoa huduma bora kwa wananchi wetu, hatuna budi kupinga vikali kabisa masuala yanayohusiana na rushwa. Niwaombe sana watumishi wa mahakama na watumishi wengine wote wa umma, lakini na wananchi wetu ambao ndio wadau wa rushwa, pamoja na wote mnaonisikiliza sasa, kwamba tuachane na masuala ya rushwa kwa sababu yanatupotezea haki, yanatupotezea muda na pia yanarudisha nyuma maendeleo ya nchi yetu. Katavi oye! Kwa hiyo niwatake wananchi nao kutoa ushirikiano. Kama umepeleka shauri lako kwenye chombo cha maamuzi, hakikisha unahudhuria kila unapohitajika kufanya hivyo. Kama umetakiwa kwenda na mashahidi au ushahidi, hakikisha unapeleka ushahidi unaokubalika na mashahidi pia wanakwenda kuhudhuria, ili masuala haya nayo yasiamuliwe upande mmoja alafu baadaye tukaja kupata malalamiko au migogoro isiyofika mwisho. Kwa hiyo niwaombe wananchi wote kutokujichukulia sheria mkononi katika migogoro mbalimbali inayotokea, ikiwa ni pamoja na migogoro ya ardhi, na badala yake watumie vyombo vyetu mbalimbali ambavyo vinatoa haki kwa maamuzi ya migogoro ya ardhi na migogoro mingine inayoendelea ndani ya mkoa wetu wa Katavi.
Mgeni maalum au mkuu wa mkoa wetu Tanzania, tulishaanza matumizi ya TEHAMA tangu mwaka 2010 ambapo serikali walitangaza matumizi ya TEHAMA kwenye tangazo la serikali. Hata hivyo, mahakama ya Tanzania lazima itumie TEHAMA, na tuliagizwa kwamba tuanze kutumia mifumo ya TEHAMA. Hata hivyo, mahakama ya Tanzania kwa msaada wa Benki ya Dunia waliweka mpango mkakati wa miaka mitano, 2015 mpaka 2020, ambapo walijenga majengo jumuishi katika mikoa mbalimbali ikiwepo Mbeya, Morogoro, Mwanza, Musoma na Dar es Salaam. Vituo hivi ambavyo vimeshajengwa hivi sasa viliwekwa vifaa vya TEHAMA kwa ajili ya utoaji wa sikilizaji wa mashauri na mawasiliano.
Kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya sita, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa kuendelea kusogeza huduma mbalimbali kule wananchi walipo, ikiwa pia ni pamoja na huduma hizi za kisheria na huduma za kimahakama ambazo sasa zinaendelea kusogezwa karibu kabisa na wananchi kupitia masuala ya mtandao ambayo yameanza na yanaendelea kufikia mahakama mtandao. Kwa hiyo tunampongeza sana kwa hilo na tunamuombea heri kuendelea kuhakikisha mahakama inawafikia wananchi popote pale walipo. Lakini pia nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma kwa kazi kubwa anayofanya katika mhimili huu wa mahakama, yeye pamoja na wasaidizi wake wote na watumishi wote wa mahakama. Tumeona kwamba kazi nzuri inaendelea kufanyika na malalamiko yanaendelea kupungua. Kwa hiyo imani yetu ni kwamba haki inaendelea kutolewa kwa vile ambavyo inastahili kwa mujibu wa sheria.